Mtazamaji wa Sajuki Online TV, shirikisho la vyuo vikuu na elimu ya juu Zanzibar ZAHILFE limeandaa matembezi maalum ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Matembezi haya yana kauli mbiu sauti ya Dr. Mwinyi ndio sauti ya wasomi, na matembezi haya yataanzia hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square hadi katika uwanja wa Amani, ambapo baadaye kutafanyika mpira wa miguu kati ya ZU pamoja na chuo cha Karume. Jina langu Himid Omar Himid, Sajuki Online TV nakwambia ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matembezi haya na kile ambacho kitajiri katika viwanja vya Amani Stadium. Karibu tuwe sote. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama pale awali nilipokuambia kabisa, matembezi haya maalum yaliyoandaliwa na shirikisho la vyuo vikuu na elimu za juu Zanzibar tayari yameshawasili katika viwanja hivi vya Amani Stadium, na nilikwambia hapa ndani tutakutana na mtanange mkali wa mpira miguu kati ya ZU pamoja na chuo cha Karume hapa Zanzibar. Nikwambie ama nikusihi tule ndani ukajionee mengi zaidi kuhusiana na matembezi haya na mpira huu wa miguu ambao utachezwa hapa katika dimba la uwanja wa Amani. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama ambavyo unajionea mwenyewe, bado mtanange mkali kati ya KIST na ZU unaendelea. Dakika ya 72, hichi ni kipindi cha pili kabisa, ikiwa bado mambo ni bila bila. Nakukumbusha kwamba hii ni Sajuki Online TV. Endelea kufuatilia mtanange huu ili tuweze kujua ni nani ambaye atakuwa bora kati ya KIST pamoja na ZU. Je, jogoo wa shamba atawika mjini? Mambo tayari huko kama ambavyo unajionea. ZU wameshashinda bao la kwanza kabisa ambao ni KIST, tayari wameshafunga bao moja, ambapo unajionea shangwe hili linaendelea kama unavyoona mwenyewe hapo, watu wanasherehekea vizuri kabisa. Ni dakika ya 73 hiyo bao la kwanza kwa ZU limeshafungwa katika mlango wa KIST. Endelea kufuatilia Sajuki Online TV ili uweze kujionea nani bingwa, bado mambo yanaendelea. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, furaha iliyoje kwa wana ZU. Kama unavyojionea, tunasema kwenye mpira uchawi upo kuanzia dakika ya 72 mpaka dakika ya 80. Mabao matatu tayari yameshaingia ndani ya lango la KIST, yameshaingia. Furaha iliyoje kwa wana ZU. Nikwambie, endelea kufuatilia, tutamjua bingwa ni nani zitakapofika dakika 90 tu ndani ya uwanja huu wa Amani. Karibu tuwe sote.
Hii mechi ya leo kifupi kwa sisi kidogo ilikuwa kuna attention.
Kwa sababu hata tulishakutana nao katika mechi ya mwanzo na wametufunga. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumekuja na attention kwa sababu wale ni wanaume na sisi ni wanaume. Lakini kiukweli timu yao kidogo ni dhaifu kwetu sisi. Unafahamu? Hasa kwa miwanja kama hii, mimi sijaona sasa cha kutufunga kiukweli kwa miwanja kama hii. Bora kule miwanja ya kidimu mtu unaweza ukabahatika ukatufunga, lakini ukiingia humu unaanza tatu kwendea juu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna hakika wa ushindi, ila tu umechelewa.
Za Hilfe amefana mwaka huu, tuwapongeze waliotayarisha na waliosimamia. Lakini narejea tena kusema Zanzibar University kama timu, na sasa hivi tumeamua kudominate michezo yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumewekeza kwenye michezo, tumechukua basketball, tumechukua michezo tofauti, lakini pia kunapo sehemu ya football. Football sisi ni zaidi ya mashindano Zanzibar University, kwa sababu hii za Hilfe ni Zanzibar, tunaheshimu, tunaviheshimu vyuo vya Zanzibar. Lakini niseme ukweli ni kwamba malengo yetu sisi sio Zanzibar, malengo yetu kuzidi kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Tumefanya hivyo mara mbili mfululizo, lakini sasa hivi pia tunawaza East Africa, tunataka kufanya hivyo East Africa. Kwa hiyo hii za Hilfe, tuseme ukweli, sisi tunajichukulia kama kujipima kwa ajili ya kujiandaa na East Africa ambayo itafanyika Disemba mwaka huu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, nadhani kwamba wewe mwenyewe umejionea leo ndani ya mtanange huu mkali kati ya ZU na KIST katika viwanja hivi vya Amani Stadium. Ni nani ambaye ameibuka mshindi? Tuseme kwamba pongezi kwao ZU kwa kuchukua kombe hili kwa mara nyingine tena, lakini pia tuwapongeze KIST na wao kwa kujitahidi kwa kutumia jitihada mbalimbali katika masuala haya ya michezo. Nikutakie siku njema. Jina langu Himid Omar Himid, Sajuki Online TV.